Baada ya kuja akasema mama Kulwa mwanajeshi hao wachukue kawahifadhi. Mwili tutafukua kesho.
Mtazamaji wa Global TV, hapa ni Mwananyamala Kisiwani kwa Sindano, ambapo limetokea tukio la kusikitisha la mauaji ya watu wawili ambao wamekutwa kwenye shimo wamefukiwa na anayedaiwa kuwa ni kijana wa familia hiyo aliyefahamika kwa jina moja la Osam mwenye umri wa miaka 28. Tukio hilo ambalo limewabubujisha machozi watu wengi na kuacha simanzi kwenye mtaa huo. Kaa na mimi Gabi Mtanzania na Zakaria Gamondi kuweza kufahamu nini kimetokea.
Mimi jana nilienda katika shughuli, nikapigiwa simu na majirani. Baada ya kupigiwa simu na majirani, huku kuna wanachimba shimo. Nikasema hivi, hilo shimo la kiasi gani au wanafukia matakataka? Unaona, akanambia we njoo. Naona baada njoo, mwanangu Alidi Ndurute akaja huku. Baada ya kuja akanambia mama fanya haraka njoo. Tukafika hapa saa 7 ya usiku. Tukamkuta mama yetu mlezi Mama Kulwa mwanajeshi, akasema msilie, jifungeni mkanda. Unaona? Mwenyekiti Sele na kawaita wana viongozi wa aina mbalimbali wakaja hapa. Baada ya kuja akasema Mama Kulwa mwanajeshi hao wachukue kawahifadhi. Mwili tutafukua kesho. Tutafukua kesho. Baada ya hapo ndio tukafukua tukakuta maiti mbili, ya Hamza Juma Omari Mautila, ya Ali Juma Omari Mautila. Naomba ndugu zangu, mimi na pigo kubwa sana sana. Na hivi hata ndugu zangu ni wapenda walizaliwa hapa hapa na sisi tunaishi Mwembe Mtengu, tumejenga vibanda vyetu na maiti tutauzulia hapa hapa kwa sababu amekulia hapa hapa na amesomea shule hapa hapa. Hatuwezi tukachukua maiti tukapeleka Mwembe Mtengu kule wafahamiki. Tutazika kesho saa 7 Mwenyezi Mungu akipenda. Lakini yule aliyofanya tukio, naomba sheria mchukulie mkondo wake Mama Samia.
Mpoje?
Alofanya tukio mtoto wa kakaangu na alomzuru baba yake mzazi na mdogo wake.
Na mara ya mwisho alikuwa kwenye wakati gani kabla ya kufanya tukio?
Alitoka Afrika Kusini. Afrika Kusini mimi sijui binadamu, sijui kama amechanganyikiwa na maisha, sijui amechanganyikiwa, mimi sijui. Kwanza tulimpeleka polisi, alikuwa anafanya vurugu, anadai nyumba ya babu yake kamwachia urithi. Sisi tukasema nyumba ya babu yako hajakuachia urithi, wewe ulivyokufa wewe ulikuwa upo. Unaona? Kisha hapo mama yake naona ndio alienda kumtoa Mwanamisi polisi. Akaenda kumtoa. Baada ya kwenda kumtoa akakaa hapa. Baada ya kukaa hapa ndio akaanza vurugu. Mimi nilikuwa silifahamu kwa sababu siishi hapa. Ndio alofanya tukio hilo. Naomba Mama Samia, Jamhuri ya Muungano, ichukulie sheria mkondo wake. Naomba Osam bin Hamza ahukumiwe kunyongwa kama alivyokufa dada kaka zangu, na yeye naomba anyongwe.
Na mimi nataka nifahamu historia yake fupi, akiwa anaishi hapa alikuwa ni kijana wa namna gani?
Alivyokuwa zamani alikuwa ni mtu mzuri. Baada kutoka Afrika Kusini ndo ameanza mambo hayo. Mimi sielewi kama alikuwa anavuta bange, kama alikuwa anavuta madawa kulevya, mimi sijui.
Alikuwa na ugomvi labda na baba yake au na familia?
Hakuwa na ugomvi wa babake, alikuwa anagombania chumba. Baba yake atoke, atafute mwanamke aoe. Baba yake kitu hiko akasema hakiwezekani, hakiwezekaniki. Hii nyumba ni mali ya babangu, mimi siwezi kutoka.
Kwa hiyo alikuwa anataka kumtoa baba yake kwenye chumba.
Kwenye chumba. Na hiki chumba tuliagae babake kigia kile cha kwanza, kakaangu wa mwisho tuligia chumba kile ndio akafanya mauaji. Hata sijui, mimi naomba Jamhuri ya Muungano humu ndani na kuna wapangaji. Sielewi tukio lilofanyika, wapangaji hawakuwepo. Tukio lilikuwepo mpaka mtu anazikwa wawili, wapangaji hawakuwepo. Wakatupigia simu na namba zetu tunazo. Huyu Mama Amina ni hodari sana. Mama Amina ipo Arusha, mama yake anaumwa. Lakini walobaki watu wapangaji sijuaelewi. Siwaelewi. Mpaka mtu anazikwa hapo wawili, walikuwa wapi Jamhuri ya Muungano?
Na mkiwauliza wapangaji wanasemaje pia?
Sijui wanachosema, wasema sisi hatujui. Kweli sheria jamani? Ndio alivyo kweli hawajui.
Mpangaji mtu anavouliwa kule, uwezi ukasikia kama nunda pu pu, uwezi ukasikia Jamhuri ya Muungano.
Naombeni wakina baba waje kusaidia kutoa vitanda pale au watatu.
Kweli jamani? Sio kweli.
Neno lako ni lipi?
Neno langu mimi, Osamu Hamza ahukumiwe naye kunyongwa kama nilivyopoteza kaka zangu, na yeye ahukumiwe hivyo hivyo, nisimwone hapa duniani.
Kwanza mimi simtaki.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.